Karibu Latona Hotel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara ya wanyamapori yanaelekea kusambaa wilaya nzima. Nadhani mhifadhi amesema hapo, sasa hivi simba wako Mosongo kule na wamejeruhi watu. Je, hawaoni kama kuna umuhimu kama ni seli litungwe ibadilishwe? Maana Nuhu, nakumbuka baraza lililopita tulimwambia kwamba madhara yanayopatikana ni karibia halmashauri ya wilaya Serengeti nzima. Ukizingatia tembo wanaenda mpaka Nyamihuru, wanaenda mpaka kule Magange. Ni lini sasa wao watalisimamia hilo ili kuonekana kwamba wote tunashiriki kwenye uhifadhi na wote tunaathirika na
Kata ya Ling'wani na kata ya Mosongo ni kata ambazo zimepakana, lakini kata zile ndio korido kubwa ya wanyama hawa wanaopopita tembo. Kila mwaka lazima waje, hata sasa tunawasubiri huo, kwa sababu sisi ni waathirika wakubwa. Mosongo na Ling'wani, Magange wanazunguka maeneo hayo. Asante mwenyekiti.
Mfano ukiangalia kata ya Kisaka iko takriban kilomita 50 kutoka hifadhi, lakini tunakuwa tunaathirika sana na wanyamapori hasa tembo, na vile vile ukiingia kwenye mto Mara wapo mamba wanakamata watu, na vile vile ukiangalia kuna viboko wanasumbua sana, na hata sasa hivi ninavyoongea kuna takriban viboko 6 wanatembea pale, lakini tunashindwa ni namna gani ya kuwaondoa. Lakini inapokuja kufika kwamba binadamu amemdhuru mnyama, utaambiwa mnyama ni milioni 200 300, lakini ukifika kwa binadamu basi amedhurika, analipwa 2000 3000. Hivi hii imekaaje? Tungeomba basi hifadhi tueleze ni jinsi gani wananchi tufanye, au fidia zinakuwaje? Mfano ukilima mahindi hekari moja inagharimu karibu 300,000 400,000. Kwa hiyo wananchi tunanyanyasika. Kwa hiyo wahifadhi wakae wapige tathmini na wananchi tuone ni jinsi gani tuwe tunalipwa, na wao wanafika kwa muda mwafaka. Pale tunaposema wanyama wameingia, wafike wapige tathmini ambayo inalingana na hasara tunayopata. Asante mwenyekiti.
Njia mbalimbali za kudhibiti hao wanyamapori wakali na uharibifu, ikiwemo mojawapo ni matumizi ya tochi yenye mwanga mkali, hususan kumdhibiti mnyama tembo. Tuna matumizi ya vilipuzi hususan kwa matumizi ya hizi fataki, lakini pia matumizi ya fence ya pilipili ni njia mojawapo ambazo zinasaidia sana. Tuna matumizi ya tofali la pilipili, ni njia ambazo zinasaidia sana kucontrol hayo manani ya fence. Lakini kwa sasa tuna njia ambazo tulizonazo ambazo tumeona zinasaidia ni za kuwahamisha hao wanyama katika maeneo ambayo tumeona yanakuwa na changamoto. Mwaka jana tumehamisha simba 13, 9 kutoka wilaya ya Serengeti maeneo ya kijiji cha Rubanda na 5 kutoka Bunda. Lakini pia tuna mkakati mwingine pia wa kuondoa wanyama ambao tunaona wamekithiri katika baadhi ya maeneo yakiwemo Mosongo, yakiwemo Makundusi, kwa ajili ya kupunguza ile pressure kubwa ya simba ambayo iko pale. Hizo ni njia mojawapo ambazo tunazitumia, lakini njia kuu ni ya namna ya jinsi ya kuishi na wanyama kwenye mazingira yetu, kwa sababu tunajua wapo.
Ikapeleka Hunyari wilaya ya Bunda, lakini ikapeleka na Bonchugu kwenye shule ya sekondari ya Sedeko kati ya Bonchugu na Mbirikiri. Lakini ule mradi mpaka leo tunavyozungumza, mheshimiwa diwani yuko hapa ni shahidi, walikuwa kwenye malumbano ya kukamilisha ule mradi. Sisi tunaambia fanyeni, wekeni viashiria, sisi tujazilishie. Sasa ilikuwa kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi ule, wakawa na mbishano, tukaondoa ule mradi uliokuwa unafuata tukapeleka kijiji cha Kazi. Kwa tunapozungumza kijiji cha Kazi tutakipatia dola 10,000 kwa ajili ya maendeleo ya mradi pale, lakini pia sambamba na hilo tumepeleka kwenye kijiji cha Nyanungu dola 5,000, lakini na Sarapa pia tumepeleka dola 10,000 zingine. Hii yote ni kwa ajili ya kusaidia vijiji hivi viweze vilivyo pembezoni kwa ajili ya kupunguza tu madhara kidogo, lakini sio kwa hilo. Lakini changamoto ya miradi hii mpaka sasa haijaisha, mwaka wa pili tena wa tatu, ni kwa sababu wananchi wamekuwa wabishi kuchangia nguvu kazi na kuchangia viashiria. Wote tunakubali kwamba kifuta jasho na kifuta machozi ni vidogo, lakini swala la kikanuni, na tutambue kwamba hakuna binadamu yeyote anaweza kufidia maisha yake. Hivyo serikali inachofanya sio kufidia, bali ni kuonyesha kwamba tuko pamoja, na maana wanyama hawa ni wa kwetu wote. Kwa hiyo sasa, kwa vile mheshimiwa mbunge yuko hapa na yeye ndiye mwakilishi na msemaji wa wananchi, na ninyi wote waheshimiwa madiwani mko hapa, basi ni sehemu nzuri ya ninyi kupeleka malalamiko yenu ili mheshimiwa mbunge apeleke bungeni, wabadili kanuni. Sisi ni wasimamizi tu wa kanuni hizi. Wakisha badili kanuni wakatuletea, wakasema badala ya kulipa 100,000 kwa eka tulipe milioni 10, tutalipa. Kwa hiyo hilo ndio la msingi la kuweza kufanya. Lakini tofauti na hivyo, sisi tutaendelea kusimamia kile kilichopo.
Karibu Latona Hotel.